Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Barabara kabisa. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumeweza kushuhudia siku ya jana ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambapo timu ya soka ya Yanga walikuwa wenyeji katika uwanja wa Mkapa wakicheza mchezo wa kwanza wa hatua ya awali dhidi ya River United kutokea katika nchi ya Nigeria. Lakini kwa upande mwingine mchezo haukuwa rafiki sana kwa kikosi cha Yanga Sports Club baada ya kubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa River United. Sasa baada ya mchezo kumalizika, tumeweza kushuhudia baadhi ya matukio mengi yameweza kutokea, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Yanga walishindwa kujituma walipokuwa uwanjani, walicheza chini ya kiwango kwa mujibu wa wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania. Sasa ukiangalia kwa makini katika video yetu, huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga. Baada ya mchezo kumalizika, aliona isiwe kesi, akaamua kuchana jezi mpya ya Yanga, jezi ya njano ya Yanga Sports Club. Na ukiangalia kwa makini alipokuwa akiichana jezi hii, aliweza kuongea maneno na kusema kwamba ameinunua yeye mwenyewe shilingi 35,000 jezi hiyo, na ameamua kuichana kutokana na kutokufurahishwa na matokeo ambayo Yanga Sports Club ameweza kuyapata dhidi ya River United. Huu unakuwa ni mchezo wa pili mkubwa wa Yanga ambapo tumeshuhudia katika siku ya Yanga Day, Yanga waliweza kucheza na Zanaco waliweza kupoteza mchezo huo baada ya kufungwa bao 2-1. Na siku ya jana Yanga Sports Club wameweza kucheza mchezo mwingine dhidi ya River United kutokea nchini Nigeria na wakapoteza mchezo huo kwa kufungwa bao 1-0, bao ambalo limeweza kuvunja matumaini ya klabu ya soka ya Yanga kusonga hatua inayofuata, kwa sababu ukiangalia kwa sasa watalazimika kusafiri kwenda nchini Nigeria kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya River United. Lakini kwa upande mwingine ukiangalia mchezo huu utakuwa mgumu sana, kwa sababu ukiangalia Yanga Sports Club watahitaji kushinda bao 2 ili waweze kufuzu, lakini lolote katika mpira wa miguu linaweza kutokea. Ndio hivyo shabiki wa Yanga ukimwangalia kwa makini analalamika sana, analalamika na ameamua kuichana jezi ya Yanga Sports Club kutokana na mlolongo ama mwendelezo wa matokeo mabovu ambayo klabu ya soka ya Yanga imeyapata dhidi ya River United. Hebu dondosha maoni kwa upande wako, nini mtazamo wako na kuhusiana na swala la muda huyu kuchana jezi ya Yanga Sports Club? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.